Aina ya pili ya neema ni neema ya kustawi katikati ya maadui. Neema ya kustawi katikati ya maadui ambayo tunaipata kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 10. Na hiyo neema ya kustawi katikati ya maadui nikaitolea msisitizo mkubwa sana. Bila neema hii hata mbingu kuiona ni vigumu. Kwa sababu gani? Neema ya kustawi katikati ya maadui ni neema inayokusaidia kuendelea na furaha katikati ya maumivu makali sana. Neema ya kustawi katikati ya maadui inashughulika na maadui karibia saba. Adui wa kwanza tulisema ni ukimya. Adui wa pili fitina. Adui wa tatu anaitwa fithuri, bracket aibu. Adui wa nne anaitwa dhiki. Adui wa tano anaitwa ugumu. Adui wa sita anaitwa maumivu, na adui wa saba anaitwa chuki. Neema hii inashughulika na maadui hawa saba. Unaweza ukasoma kwa haraka haraka usielewe, lakini ukifuatilia utaona uzito wa neema hii. Katika Wakorintho wa pili sura ya 12. Hebu ona namna Paulo anavyoeleza kuonyesha uzito na umuhimu wa neema hii. Wakorintho wa pili sura ya 12. Tuone Paulo anavyotueleza vitu ambavyo, yani ukisoma haraka haraka hata huwezi kuelewa, lakini ukianza kwa kuhoji kwa nini, maana yake ni nini, ndio utaona vitu vingi sana. Katika lugha ya Amplified Bible hii hapa ambayo imeeleza kutoka kwenye Kigiriki inasema hivi, ule mstari wa 10 anasema, so for the sake of Christ I'm well pleased, yani ninafurahia. I'm well pleased and take pleasure, na ninafurahia. Kitu gani? In infirmities, kwenye maumivu, insults, the insult and dissension, kwenye vitu kama fitina. Anazungumza kitu kingine, hardship, kwenye ugumu. Kitu gani kingine anazungumza? Persecutions, mateso. Kitu gani? Perplexed and distress, for when I'm weak in human strength, then I am truly strong and powerful in divine strength. Anamaanisha nini? Anasema hivi, kwenye lugha hii ya Amplified Bible kuna vitu ambavyo kwenye lugha ya Kiswahili hajavitamka. Anaeleza hivi, neema hii ambayo amepewa sio neema ya kuokoka, ya kuokoka ni nyingine, wala sio neema ya utumishi, ya utumishi ni neema nyingine. Anasema hivi, nimepewa neema ya ajabu sana inayonifanya nifurahi wakati wa maadui saba. Kwenye sehemu zingine anasema akiweko adui wa kwanza fitina, hata iondoa furaha yangu, kwa sababu haipo tu kama furaha, bali iko neema inayoizalisha, haishi hata kama machozi yanamwagika. Bwana asifiwe. Unapotaka kufanya muunganiko na wazo hili linaloelezwa na Paulo la ufunuo, unaposoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasemaje? Wapenzi wa salamu mliotawanyika maeneo mbalimbali. Alafu anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu muangukapo katika majaribu mbalimbali. Anasema hivi, maana katika majaribu yale ndo kutahesabika ama mtaweza kujulikana ukamilifu wenu na utimilifu wenu. Ameeleza vitu kadhaa pale, lakini haviondolewi na jambo lolote linaloweza kukutoa kwenye hali ya kawaida ya furaha. Adui wa pili ambaye ameelezwa sana hapa anayeitwa fithuri. Fithuri maana yake ni nini? Dissension.
Maana ya dissension, maana yake ni kwamba ni neema inayokusaidia kuendelea kuwa mwenye furaha na salama katika Bwana unapokuwa umepita kwenye adui huyu, ama unapokuwa umekumbana na adui huyu anayeitwa fithuri. Maana ya fithuri ni aibu, ni fedheha. Unapomsoma Paulo anasema hivi, kuna mahala ambapo alikamatwa, alipigwa na akavulishwa nguo hadharani mbele ya watu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 ule mstari wa 16 hadi 25, hebu nisomee kidogo. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, aliyewapatia mabwana zake faida nyingi kwa kuagua, akamfuata Paulo akipiga kelele akisema, watu hawa ni wa watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. 19. Basi mabwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya watu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, maanake kwa mahakimu, kwa wanasheria. Wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Ni jambo la ajabu sana. Wamekusanyika sokoni ambako wanawake na wanaume wako. Hujanielewa vizuri. Wamekusanyika sokoni, Paulo na Silas wako sokoni ambako wanawake na wanaume wamekusanyika, wanaandamana, hawataki injili. Wanaamuliwa Paulo na Silas wavuliwe nguo hadharani sokoni, tena kwa nguvu. Anaendelea kusoma, kwa nguvu. Wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kupigwa mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo nataka kuvielewa hapa. Adui huyu fithuri ama adui aibu, tunaona anajitokeza kwa Paulo mwenyewe na Silasi kwa jinsi ya mwili. Wamefika Rumi, wamehubiri Injili. Walipomaliza kuhubiri Injili wakiwa na Silasi, walimkuta mtu mwenye pepo aliyekuwa akifanya uganga, anawagua watu, anawatabiria, wanaenda kufanya kazi, wanapata pesa. Yule mtu alikuwa anawafuata kila mara kina Paulo, anawasifia, ninyi ni watumishi wa Mungu. Tendo hilo Paulo likaendelea kuibua hasira. Kwa nini tunasifiwa na mapepo kila mara? Kwa nini mtu huyu hajaokoka mpaka sasa na kila mara anatusifia? Paulo akamgeukia, akamkemea yule pepo, akatoka. Alipotoka yule pepo, yule mama aliyekuwa na pepo hakuwa na shida na Paulo. Ila walioanzisha shida na Paulo ni wale watu waliopata faida kupitia uganga wa yule mtu. Nini kilichofanyika? Walikusanyika kumtafuta mganga wao, wakakuta maroho ya uganga yametoka, amebaki binadamu kama binadamu. Wakamuuliza, shida gani imetokea? Akasema, nimeombewa, mapepo yametoka, kwa hiyo sina faida tena kwenu, kwa sababu nguvu zilizokuwa zinaniwezesha ili niwatabirie zimeondolewa. Wale watu wakakasirika. Walichokifanya, walimchukua Paulo na Silas, walimpeleka sokoni katikati ya watu. Palikuwa na ofisi ya mawakili. Kisha walipomfikisha pale wakamshtaki. Ikalazimika soko zima lisitishe shughuli za biashara. Ikalazimika watu wote wakusanyike waanze kusikiliza mashtaka ya huyu mtu. Na baada ya pale, kabla hata hakimu hajatoa hukumu ya kwamba kweli wanakosa, jamii ilijichukulia mamlaka. Walivuliwa nguo zao hadharani mbele ya wanaume na mbele ya wanawake, wakaaibika, aibu yao ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haikuishia tu kuvuliwa nguo, walipigwa mapigo mengi sana, kudhalilishwa, Hawakuishia kupigwa mapigo mengi, walifungwa mikatale. Mikatale maana yake unafungwa kwamba ukiwekwa sehemu huwezi kutoka wewe mwenyewe. Ni kama Yeremia alivyofungwa. Alifungwa mikatale, alifungwa kama fimbo, alifungwa kama miti, kama kamba, akazamishwa kwenye udongo, hakuweza kunyanyuka. Kwa sababu unatokaje? Miguu haiwezi kutoka, haiwezi kunyanyuka hata mmoja, imepigwa kama pingu ndani. Walipofungwa haikuishia kufungwa, ilibidi walazimika wapelekwe gerezani. Walipofikishwa gerezani hawakuachwa kama wafungwa wa kawaida, ililazimika aitwe mlinzi, apewe order special kwa ajili ya kuwalinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo anasema hivi, adui yule aibu. Aibu gani ile? Aibu ya kuvuliwa nguo mbele ya wanaume na wanawake haikumsababisha tengane na furaha ya Bwana, kwa kuwa neema ya kumfanya stawi katikati ya aibu alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikutolea mfano mwingine mzuri sana. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha ya kila siku. Ukitaka kujua kama neema hiyo ipo au haipo, kuna vitu vinatokea vigumu sana. Mume wako uliyemzoea kuja kugundua amezaa na mfanyakazi wako wa ndani, sio jambo dogo. Mtu uliyemzoea unakuja kugundua amekufanyia tukio gumu sana kwenye maisha yako. Mtu uliyehangaika naye kumsomesha, uliyehangaika naye kumsaidia, ndo anaenda kuwatangazia watu kwamba yule brother, yule dada ni Freemason. Tulikuwa tunatoka shule tunaenda kuzika makondoo. Anawadanganya na yule anasali bula, anasali sana lakini anazikaka kondoo. Kwa sababu ni mtu anayekujua maisha yako yote, anakudhalilisha, anakuvulisha nguo ya heshima yako. Unapomwona mtu amedhalilika, amedhalilishwa kabisa, amefedheshwa, ni kama amevuliwa nguo zake na kuachwa uchi wa mnyama, na bado yumo kanisani, ameng'ang'ana kanisani, wala hawajibu wanaomdhalilisha, wala hashughuliki nao. Ujue neema hii anayo ambayo imembeba astawi katikati ya Maadui. Unapomwona mtu amedhalilishwa, ametangazwa, ameelezwa, amefedheheshwa, wamempiga vita mpaka wanatamka maneno ya hadharani, ujue hivi, ikifika wakati ukasema na kanisa lao silitaki, neema hii hauna. Nisikilize kwa makini sana. Hakuna kitu kibaya kama aibu. Nani anapenda aibu? Neema hii, mwanzilishi wa neema hii ni Yesu mwenyewe. Unapoangalia pale msalabani, unakutana na yule mwigizaji. Mwigizaji amemvisha Yesu kama nguo ya ndani fulani, lakini uhalisia Yesu alivuliwa nguo zote akawa uchi wa mnyama. Aliyeigiza hangeruhusiwa kufanya hivyo kwa sababu angekeuka haki za binadamu katika sheria za kimataifa, international law. Ndio maana ilibidi amvike, lakini yule sio Yesu original. Ile ni picha tu kwa ajili ya kuaminisha watu kwamba nao waweze kuamini kunakotokana na kuona. Tunaelewana watumishi wa Baba? Lakini Yesu unaona kwamba aliaibika, alivulishwa nguo zake zote hadi nguo ya ndani. Mama yake mzazi anaona uchi wa mnyama, aliyowaombea wanaona uchi wake. Wako chini ya ule mti wakinamisha, wanaona uchi wake wa mnyama. Lakini pamoja na kwamba Kristo alibaki uchi wa mnyama, alibaki mtupu, aibu ile aliishinda, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa neema. Kwamba aibu hii acha ibaki kuwa aibu, lakini furaha yangu haitaweza kutengana na mimi, maana wakija mwilini mimi nazama rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakija mwilini kunidhalilisha, mimi nazama rohoni. Wataongea vya kwao, wakimaliza narudi mwilini. Kwa hiyo aibu hii haitaweza kunitenga na furaha ya wokovu. Kuna watu wengine wameacha kusali alipogundua kwamba mwenza wake anatembea na muumini wa mle mle, aliinuka akaomba maombi katika jina la Mungu Baba, mume wangu, na la Mwana, mume wangu, na la Roho Mtakatifu. Tumemalizana. Tumemalizana. Kuanzia leo kanisa hilo sitakanyaga mguu wangu wala kichwa changu.
Ndio kwa heri. Kwa nini anaanza hapa kutangaza hii aibu nitajifichia wapi? Yaani wewe unaikuza. Acha mambo ya ajabu. Wewe umeaibishwa alafu unaikuza aibu. Kuna kitu kipo lakini hutakiwi kukikuza wewe. Ni kweli umeaibishwa kabisa, lakini kwa nini unaitukuza aibu? Lazima ufikirie. Kuna watu wameaibika zaidi yako wewe, lakini mpaka leo hii wanasema hivi, ni kweli nimeaibika. Wamesema wakati wanasema mimi nilijificha rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Nikisikia wanasema siku ile Bwana mpaka tuliona uchi wake, mimi niko rohoni kwamba Yesu malizana nao, mimi nimeshamalizana na wewe, achana nao waseme ya kwao, mimi naendelea mbele kwa mbele. Oh, mume wake alikunywa mpaka tukawa tunambeba, amekuwa tepetepe kama mlenda. Yaani wewe usihangaike nao. Asema Yesu, oh, aibu hiyo ibaki kwao, mimi situkuzi, mimi sihangaiki nayo, nazama rohoni. Nikishaibuka mwilini imeshaisha hiyo story. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama moja aliposikia somo hili la neema alishtuka sana. Lakini kilichofanyika ni kitu gani? Ni kwamba siku moja walikorofishana mume wake. Mume wake alikuwa asali, alikuwa hataki Jumapili aende kanisani. Alipomwona amevaa vizuri kabisa, alimuita njoo, akampeleka kwenye jiko la moto. Hapakuwa na moto, palikuwa na majivu. Akamwambia hivi, kati ya mimi na wewe nani anatakiwa kuanza kuoga? Akamjibu, yeyote dia, naweza nikaanza mimi au wewe. Okay, sawa, ngoja nikumwagie poda. Akachukua majivu akamwagia yote. Hajashangaa shangaa, akamtwanga ngume hadi nakwambia mashavu yakajaa kama meusi. Akaenda kanisani, akamwambia nashukuru, lakini kama kuna kosa naomba unisamehe. Akampelekea maji akaenda. Amefika mle kanisani, watu tunguru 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 tunguru, ikabidi avae ushungi kama vile bibi harusi kwa ajili ya ile hofu. Sikiliza, kuna mambo mengine yakifanyika hautakiwi hata kuyaficha. Iwe injili ambayo watashuhudia kwamba Kristo katikati ya aibu anatukuzwa yeye. Akajifunika akabaki kama kapicha ka Mariamu ka kwenye video, ka kwenye filamu. Watu wakimuuliza, na mbona leo umevaa tofauti? Ni namna yangu tu nimeamua kuja ili na ninyi mjue kwamba wakati mwingine nywele zinatakiwa zifunikwe. Wakati wa maombezi ulipofika tukaita wapite mbele, yumo yule mama. Kufanya maombezi, kumbe ile ilimuumiza, maroho yakaingia ndani, alizalisha uchungu kwenye lile tukio, aliumia, alijeruhika. Unajua shetani wanafuatilia mlango kila eneo, akapitia pale kufanya huduma hivi, yakamdondosha mapepo, kale ka ushungi kafyatuka. Yaani nakwambia yale mashavu ni kama ngume ndo zinaanza. Aliposhtuka anahangaika na ushungi, kuhangaika, uko wapi, uko wapi, uko wapi? Yaani anashindwa hata toke wapi, ikabidi wamfunike, wameshajua. Baada ya pale akamuuliza, wewe vipi? Nimepigwa. Alafu anawaeleza, unajua kuna mambo mengine bwana, ni mambo mengine yanahitaji msaada tu wa Bwana. Nimepigwa, nimepigwa, hebu nisaidieni kuomba. Huyu mume ni wa kwangu au sio wa kwangu? Sasa wakusaidieni. Baada ya pale aliporudi Jumapili iliyofuata hakuja kanisani. Mwezi mzima mchungaji akaenda pale kumuuliza, mbona hujaonekana? Mtumishi, niliaibika mno. Ngume zote za mume wangu zilionekana mbele ya kanisa. Na yule mwombaji alipoomba hakujua kama mimi nimeficha. Ilipodondoka ule ushungi hakunirudishia. Kila mtu aliniona, nilikuwa kama mdoli. Naona mtumishi, ni aibu kuja kwenye lile kanisa, bora nikasali kanisa jingine, maana ni aibu. Ngoja nikueleze neno moja. Kuna aibu ambayo labda wewe mwenyewe utengeneze, lakini aibu ya kutengenezewa, ya kuletwa na Lucifer, ya kutengenezewa, ya kina Paulo alivyovulishwa nguo na Silas sokoni, ya Yesu alivyosulubiwa akiwa uchi, ya kuvulishwa heshima yako, kuvulishwa heshima yako ya ndoa, kuvulishwa heshima yako ya baba, kuvulishwa heshima yako ya mama, kuvulishwa, hizo aibu sio za kushughulika nazo. Ikiwa neema ya kustawi katikati ya maadui ipo, nakwambia hivi, watasema lakini bado unadunda. Hata kama watasema amekuja tena, unakwenda. Kwa nini? Neema hii imekuficha. Unapokuficha neema ya kustawi katikati ya maadui, na adui huyu aibu, hata kama atakuja kwa staili gani, utajua nimekufahamu, lakini siwezi kufanya, kwa sababu neema hii inayonibeba ni stawi katikati ya adui. Aibu haijapungua, inaongezeka siku hadi siku.
Bwana asifiwe sana. Ni sawa na wanaume ambao neema hii kwao ni ndogo. Kila siku anakuja kanisani kwa sababu ana hela. Zikianza kupungua hela, anaanza kupunguza kuja kanisani. Ukimuuliza kwa nini uendi kanisani? Ndugu yangu, ni aibu sana ukipita mbele hafu na hata 10,000, mwanaume mzima. Ni mambo ya kufedheka sana. Wakati najulikana mimi ni jembe, nikisimama tu hivi 500,000, leo hii nitoe 10,000, si ni aibu? Twende tu hivyo hivyo, hamna wana. Siku zikiongezeka hela nitaenda kanisani. Na zenyewe ndo zimepotea sasa. Adui wa tatu ambaye neema hii ya kustawi inashughulika naye anaitwa fitina. Fitina. Adui wa tatu. Neema hii ya kustawi katikati ya maadui inashughulika na adui wa tatu anaitwa fitina. Fitina ni nini? Fitina ina maana mbili, lakini maana hii ya pili naiona kubwa zaidi. Maana ya kwanza, fitina ni mageuzi au mapinduzi ya mahusiano ya mtu na mtu kwa ngazi ya urafiki, familia, ukoo, jamii hadi taifa. Tafsiri ya pili, fitina. Fitina ni kitendo cha mauaji ya jina la mtu ili liinuliwe jina lingine. Hiyo ndiyo fitina. Na nitakueleza namna ambavyo tafsiri hii ina mechi. Fitina ni kitendo ama hali ya mauaji ya jina la mtu. Mauaji ya jina la mtu ili lipitishwe jina lingine kwa kutumia mbegu za uadui. Palipo na upendo, upande wa uadui. Nisikilize vizuri. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, naomba nisome. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako na katika baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kulibariki na kulikuza jina lako. Shia tu pale pale. Na kulikuza jina lako. Na kulikuza jina lako. Maana yake ni nini? Kuna gharama za kutengeneza jina ili likubalike kwenye ile biashara, kwenye ile ofisi, kwenye ile huduma. Lakini pia kuna gharama zinazolipwa ili kuliua jina lisikubalike kwenye ofisi ile, kwenye eneo lile. Narudia tena. Ahadi ya kwanza ya Mungu kwa Ibrahimu alipomtoa Uri ya Ukalidayo, alimwahidi ahadi ya baraka ya uzao. Kwa nini? Alimtoa Uri ya Ukalidayo akaenda Kanani, akawa yeye ndiye baba, ndiye mama, ndiye mjomba, ndiye nani. Mungu akaona upweke, akaanzishe taifa kama nchi ya ughaibuni. Ni lazima nianze kwanza kumpa familia ahadi ya kukuza familia. Ahadi ya pili ilikuwa ahadi ya kulikuza jina lake. Ni ahadi maalum sana hii. Kukuzwa jina maana yake nini? Ni kulifanya jina lako lisikike mpaka mataifa ya mbali, kwamba unafaa, kwamba unaweza, kwamba wewe ni mtu muhimu, kwamba kupitia wewe ziko busara zimehifadhiwa ili wengine wavune, kwamba wewe wakikupokea wamepokea kitu cha thamani. Tunaona watumishi wa Baba kwenye ulimwengu wa roho, adui anaweza kukutoa mahala ambapo Mungu amekuweka kwa namna hii. Unapookoka, Mungu anachokifanya baada ya kuwa amekusamehe dhambi zako, kati ya baraka anazokupa Mungu ni pamoja na kulikuza jina lako, kulijenga upya. Akishalijenga jina lako kubwa, adui anayeibuka ni adui anayeibuka kwenda kuua jina lako. Analiuaje jina?
Analiua jina kwa mikakati ifuatayo. Shetani anatumia watu wanaokujua wewe vizuri, hata kama hawakujui vizuri, ili watangulie mbele ya watu ambao wanakuamini zaidi, wapande vitu ambavyo haviingii akilini haraka. Fitina maana yake kwamba ni kwenda kuua jina la mtu. Huyu mtu mnaendelea kubaki naye hapo ofisini, mnamjua? Hapana. Huyu mtu kwanza ni mchawi, kila mwaka wanatoa kafara. Wewe si ni manager mpya? Ndio. Aliyepita ulisikia alikufa, ulijua aliuawa na nini? Hatujui, ni huyu bwana. Haya, mwaka ule uliopita tulizika mtu, unajua nini kilitokea? Hapana, ni huyu bwana. Huyu bwana ni mshirikina sana, wakati hujui hata madawa, hujui chochote. Tunaanza kutafuta tuvigezo tudogo tudogo. Wewe unachomekewa sentensi. Unasikia? Mwambie hivi manager, atulipe madeni yetu yote haraka ndani ya masaa 7. Kama atulipi tunaacha kazi. Wewe ndio unajitanguliza mbele. Manager, tumedai hela zetu nyingi sana, ndani ya masaa 7 tulipe. Wenzako wako nyuma. Manager anaanza kushtuka, huyu mtu si niliambiwa ni mbovu. Unaona kitu? Yaani kuna kitu kilipandwa wewe hujui. Hujanielewa? Kinapandwa kitu halafu anakuzunguka ili wewe uanze kukua kwenye matazamio. Wewe ndio unashauriwa uanzishe mgomo. Wenzako waliopanda mbegu ya fitina hawasemi chochote. Ngoja nikupeleke mbali zaidi. Anaolewa mwanamke ambaye wakati wanaelewana kuna watu walishirikishwa, alafu akawa hajampenda yule mwanamke, wakamshauri, wewe ndugu yetu, chana huyu mwanamke, huyu mwanamke hutamweza. Kwa nini? Ana shida gani? Kwa nini umempenda? Mimi kwa kweli kutoka ndani nimempenda, nimeona ananifaa. Ungetuuliza tungekueleza kitabu kizima, ila kwa sababu umependa basi penda. Ile mbegu tayari imetengeneza maswali. Sikilizeni, acha kuua. Usimruhusu shetani akutumie kama wakala. Unaharibu. Unapopanda mbegu ya fitina itamgharimu sana huyo mtu unayempandia. Hata kama ni mimi ukaniambia, ukanipandia mbegu ya fitina juu ya mtu fulani, kama sina macho ya kiroho itachukua muda mrefu sana kuja kuprove sio kweli. Unafika wakati unashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu kuna wakati mwingine zile fursa hazipatikani kwa sababu wale wa kukupa fursa, kuna mbegu ya fitina imeshapandwa. Kuna watu wengi mnapata ugumu kazini kwenu, si kwa sababu mna makosa, kuna mbegu ziliwatangulia za fitina. Ni wachache wenye kustawi katikati ya mbegu za fitina. Maana ukitaka kufanya chochote uko ndani ya uangalizi. Ukitaka kujiboost kwamba unaweza, wanasema unaona anaanza mbinu zake. Huwa anasema anasema anasema, mwisho wa siku kule kule, yani kile unachokifanya uko chini ya uangalizi. Mbegu ya fitina ni mbaya mno. Kukubariki ukweli sio kwamba una mabaya, kuna vitu vilitangulizwa. Aliambiwa mume wako unataka kuoa wapi? Kwenye familia fulani. Ni wachawi toka mwanzo mpaka mwisho, usioe. Ulipoolewa pale, kila wakati hawakupendi. Sio kwamba ameshashuhudia uchawi wako, kuna kitu kilipandwa. Tunaelewana watumishi wa Baba? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikiwa kama neema hii ipo ya kustawi katikati ya maadui, neema hii itakusaidia sana. Wakati wao hawakupendi, hii neema inasimama. Uwapende wakati hawakupendi. Sikiliza, si kila unawapenda unawekeza wakupende. Kuna wengine unawapenda kwa sababu Mungu amewapenda, lakini wewe hawajakupenda. Hujanielewa? Sio wote unawapenda unawekeza wakupende. Kuna wengine unawapenda kwa sababu Mungu anawapenda, lakini wewe hawakupendi. Shida yenu ni moja, mnakopesha mlipwe. Ndio shida iko pale. Yaani ukimpenda mtu unataka na yeye akulipe kukupenda. Sio wote unaowapenda unafikiri watakupenda. Kuna wengine utawapenda watakupenda. Kuna wengine utawapenda lakini watapendwa na Mungu ijapo wewe hawakupendi. Ukiwagundua watu wa hivyo, wapende kwa kuwaombea. Usijipendekeze ili wakupende. Wapende kwa sababu Mungu amewapenda. Ukimjua mtu kwamba hakupendi, mpende, lakini usimpende kwa kumkopesha kwamba atakupenda. Hujanielewa? Ukimjua mtu kwamba hakupendi, mpende.
Ila usimpende kwa kumkopesha kwamba atakupenda. Mpende kwamba Mungu anampenda, lakini wewe hakupendi. Hujanielewa? Kuna watu wengi sana mnakaa na machuki chuki kwa sababu mnajua hampendwi. Kwani ukimchukia ndo atakupenda? Mpende tu kwa sababu hakupendi, kwa sababu Mungu anampenda, basi mbele kwa mbele utapendwa na wengine. Mbele kwa mbele. Niliwahi kumwona mwanakwaya mmoja alikuwa anaimba nyimbo sana kanisani kwao, halafu hawaonyeshi kumpenda. Akaanza kutunga nyimbo za kuwavuta wampende. Hata niko mbele zako nipende, nipende. Hata ninapoimba nipende, nipende. Yasa, siku moja ameimba ule wimbo nikiwa mimi nahubiri tu Jumapili ile kanisa. Baadaye nikamuita nikamuuliza hivi, huu wimbo uliupataje? Nikamwambia mtumishi, nimeonyesha kuwapenda kanisa hawanipendi. Nikawaletea wimbo wanipenda, labda hiyo itasaidia. Nikamwambia wakikupenda inakuwaje? Mtumishi, na mimi nitajisikia angalau basi raha, maana ni vizuri kuwapenda watu ambao wanakupenda. Nikamjibu hivi, usimpende mtu ili akupende. Unaweza ukampenda mtu wakati hakupendi, kwamba nampenda kwa sababu Mungu anampenda, lakini mimi hata asiponipenda nitapendwa na wengine. Akasema, mtumishi, ule wimbo sasa nimeshatoa studio, nitafanyaje? Nikamwambia kawaimbia wengine, sio kanisani kwako. Sihangaike na watu wakupende. Ndio maana sikiliza hivi, ukimpenda mtu ambaye hakupendi, halafu ukawa unampenda kwa maana ya kumkopesha akupende, utakuwa mtumwa kwake. Jaribu unavyohangaika, unatoka out, unanunua soda, si vitu gani, kila aina ya vitimbili. Yeye akija kutokea na kununulia maji ya buku na hela nazo. Uje kujiuliza wewe? Ukimjua hakupendi, usimpende kwa kumkopesha akupende. Mpende kwa sababu Mungu anampenda, wewe utapendwa na wengine. Naomba usimame, muda umeisha. Nataka tuombe Mungu auwe mbegu za fitina ambazo zimepandwa katikati ya watu. Haleluya. Bila shaka kila mmoja mmoja ameguswa kwa namna yake, namna ambavyo adui alivyo. Mungu anaenda kusimama na wewe. Mungu anaenda kusimama na wewe. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Hakikisha mikono yako haijashika chochote ili upate nafasi ya kuitumia kuomba. Ukishika chochote utahangaika. Kuna wakati labda kalamu itadondoka, kuna mtu ataikanyaga, itavunjika, itakupotezea utulivu wako na usikivu wako kwa Bwana. Sio kwamba unakosa, kuna mbegu za fitina. Kuna zingine zilipandwa alafu wewe ukategeshwa. Inauma sana. Iwe ni kwenye ndoa, kwenye familia, kazini, wapi. Oh, pata nafasi ya kuwasamehe na kuachilia bure jioni ya leo, ili shetani mpanzi akose nguvu, hata kama aliwatumia watu, apate kukuachia. Wasamehe wote ambao walikutengenezea fitina, figisu kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazini, pale ulipo, kanisani. Wasamehe bure, waachilie, waachilie, wasamehe. Funika macho yako, waachilie bure wale wote waliokutengenezea fitina, wasamehe bure, usipigane nao kimwili, usianzishe machungu nao. Wao ni wengi, wewe ni mmoja, utashindwa, utadhalilika wewe. Wasamehe. Anasema Yesu, kila pando ambalo halitokani na Baba wa mbinguni ni lazima ling'olewe, ling'olewe. Pando la fitina ling'olewe, pando la uharibifu ling'olewe, pando la fitina ling'olewe, ling'olewe. Haiwezi kuishi kwako, haiwezi kuishi kwako, haiwezi kuishi kwako. Hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando ambalo limetangulia kwenye ofisi yako, hilo pando ambalo limetangulia ofisini kwako, hilo pando ambalo limetangulia kwenye ndoa yako, hilo pando ambalo limetangulia kwenye ukoo wako, hilo pando ambalo limetangulia kwenye uzao wako, hilo pando ambalo limetangulia kwenye utumishi wako, Jehova analiondoa. Unaweza kuanza kuomba, unaweza kuanza kuomba. Unaweza kuanza kuomba. Yale ya kuomba, anza kuomba. Kuna vitu Mungu anafanya, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba. Kila mmoja mmoja anajua fitina inayomzunguka. Kila mmoja mmoja nayo ya kwake. Hebu anza kuomba, anza kuomba. Neema, omba neema, omba neema. Kila mmoja omba neema ya kustawi katikati ya Zao kwenye ndoa, oh, hiyo mbegu iuawe kwa damu ya Yesu. Hiyo mbegu ing'olewe, hiyo mbegu ing'olewe. Omba, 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 omba. Sijaona ukiomba. Kuna watu hawajakusaidia kwa sababu umepandwa mbegu ya fitina kwao. Kuna watu waomba msaada hawajakupa msaada, sio kwamba hawana hela, isipokuwa iko mbegu ya fitina imetangulia. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kinatoweka, kinaondoka, kinaondoka. Kuna mahala ambapo ulikuwa unafanya kazi, naona kabisa uliachishwa, lakini ulikuwa na kosa, ulikuwa na kosa, ulikuwa na kosa, ulikuwa na kosa, ulikuwa na kosa. Mbegu za fitina zinaangamizwa kwa damu ya msalaba. Roho sita, roho saka, rapa nguvu zinashuka kurudisha fitina. Naona unarudishwa, naona pale unarudishwa, mama, unarudishwa, unarudishwa kwenye nafasi yako, unarudishwa kwenye nafasi yako hiyo. Hata kama ulitolewa kwa fitina za uchawi, kwa fitina za uganga, kwa fitina za kusingizia kwamba umekula pesa, hata kama ulitolewa kwa fitina ya kwamba hufai wakati unafaa, jina lako liliuawa, na tokea pale hujapata kazi, ulichokewa kazi, ukaachishwa kazi, na toka uache kazi hujapata kazi. Katika jina la Yesu, hiyo nguvu ya fitina hiyo kwenye ulimwengu wao inapasuka na kutoka mbele yako. Tayari pale inatoka. Kuna watu mliachishwa kazi, natoka mtoke pale hamjapata kazi tena. Kila mnakoenda ile fitina inahubiri kwenye ulimwengu wa roho. Hawakujui, lakini shetani anakujua. Kabla hujapewa kazi, wana sita sita wanakuacha. Sasa nasema hivi, uliachishwa kazi, kama urudi pale pale, kuna kazi nyingine unaletewa. Hiyo mbegu iliyopandwa kwenye ulimwengu wa roho, kabla hawajakupokea wanakukataa. Hata hawakujui, lakini wanakukataa. Nasema hivi, hiyo fitina iliyo kwenye ulimwengu wa roho, roho ya fitina inatoka mbele yako. Tayari inatoka, hiyo inatoka, hiyo inatoka, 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 hiyo inatoka, inatoka, fitina inatoka, hiyo mbegu ni roho kamili inatoka, hiyo roho inatoka, inatoka, hiyo roho inatoka, na pale inatoka, na pale inatoka. Toka uachishwe kazi kabisa, toka uachishwe kazi, hujai kupata kazi ya kueleweka tena. Ulikuwa na kazi yenye hela, uliachishwa kazi kwa sababu ya fitina, hukuwa na kosa, na toka uachishwe kazi hujai kupata kazi ya kueleweka. Nasema hivi, hiyo roho ya fitina ambayo imeshikamanishwa na wewe inatoka. Hata kuna ambapo hawakujui, leo hii watatamani ufanye kazi kwao katika jina la Yesu. Na wengine kule ulikoachishwa utarudishwa kazini tena, maana wale waliotengeneza mbegu ya fitina wakaipanda wanadhalilika, wanaonekana kwamba hao ndio wabaya, watafarakanishwa, hiyo mbegu itawala wao katika jina la Yesu. Mbegu ya fitina ambayo inatoka, inatoka, haiwezi kukaa, inatoka, haiwezi kukaa. Roho ya fitina inatoka. Ulipanda roho hiyo. Ukienda sehemu wanakukataa, hata hawakujui, lakini wameshakuchukia hata kabla haujafanya kazi nao. Hiyo roho ya fitina inatoka, inatoka. Roho ya fitina toka, toka. Huyo mtu atakuwa kwako tena katika jina la Yesu. Toka. Bwana analitukuza jina lake, arudi kwenye ulimwengu wa fedha, arudi kwenye ulimwengu wa biashara, arudi kwenye ulimwengu wa mafanikio, arudi kwenye ulimwengu wa biashara, arudi kwenye ulimwengu wa mafanikio, arudi kwenye ulimwengu wa mafanikio tena, arudi kwenye ulimwengu wa kukubalika tena, arudi kwenye ulimwengu wa kukubalika tena, arudi kwenye ulimwengu wa hiyo inatoka. Na viabudu vilivyolishwa vinatoka. Hiyo fitina ambayo ilijengwa, ukalishwa vitu, ukatengenezewa sherehe ya kufilisika kwako, inatoka, inaondoka, haiwezi kukaa, inatoka. Na walioshangilia wanalia, maana Bwana anashuka, anaiua mbegu ya fitina. Hiyo roho ya fitina inatoka, inatoka, haiwezi kukaa, inatoka, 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 inatoka. Sema, pa, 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 yale moto, yale moto Yesu, unapita, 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 toka roho ya fitina, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zinapita kwako. Na kwa kuwa Mungu ni mwema, anasema hivi, kuna mahala ambapo ulikuwa unafanya vizuri, toka pale ukataliwe mpaka leo hujawahi kukubalika popote. Hujawahi kujiuliza? Hujawahi kujiuliza kwamba eneo lile ambalo ulikuwa unakubalika mara ya kwanza, walipokukataa, tokea pale kila unakoenda, wanaokujua na wasiokujua wanakukataa. Walijuaje? Kwenye ulimwengu wa roho kuna roho ya fitina ambayo inafuatilia. Kabla hujaomba kazi, ile ofisi tayari imeshajua kwenye ulimwengu wao. Wakikaa kwenye kutathmini, watu waliofanya interview wanakukataa wewe, hawaijui hata sura yako, wanakukataa. Na wanakukataa, wanawapitisha watu wengine. Maana yake kuna roho ya fitina inayotengeneza kuua jina ukataliwe hata kabla hujapewa kazi. Nguvu za Mungu zinapita kwa ajili yako. Sijajua kama umejiweka kwenye mkao wa kupokea. Kama Bwana ishi kwa ajili ya uaminifu wake. Hiyo roho ya fitina inaondoka.
Mungu anaiua roho ya fitina ili alikuze jina lako kwa upya.